Tulikumbwa na changamoto ya miradi katika sekta ya ujenzi na nikaita mkutano pale Zanzibar. Katika kikao kile tulijadili mengi, lakini mwisho nikawaambia, katika hali kama hii tuliyofika, kati yenu mmoja angekuwa rais, mngeamuaje? Na nikasema leo najivua urais saa hizi nampa Lawrence Mafuru. Nikamwambia Mafuru, nyanyuka, wewe sasa ndo rais. Kwenye hali kama hii ungefanyaje? Alisimama kwa unyenyekevu mkubwa. Akaniambia, mheshimiwa, mimi si rais na urais uko mbali nami. Lakini katika hali kama hii akatoa mchango wake ambao hakika ulitutoa pale tulipo na tukaweza kusonga mbele. Maafisa wangu niliokuwa nao kwenye kikao naona wanafuta machozi, wanakumbuka Mafuru alivyosimama kwa unyenyekevu akatoa mchango na tukaondoka pale tulipo. Hakika ndugu zangu, nimepoteza, tumepoteza, tumepoteza kwenye taifa hili.